Hujawategemea, vitu ambavyo hujavitegemea, jambo ambalo unalo kichwani la muujiza ambao umeupanga, Mungu anaweza asitumie hivyo. Watu ambao unao kichwani, Mungu anaweza asitumie hao. Once God's spotlight is on you, Mungu anaweza akatumia kitu chochote ama mtu yoyote, ukainuka, ukasimama, ukaenda mbele. Angalia neno la Mungu katika Wafalme sura ya kwanza. Wafalme wa kwanza sura ya 17. Wafalme wa kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 8 pale. Tunaona habari ya nabii. Tukianza na mstari wa 6, tukianza Wafalme wa kwanza sura ya 17, tukianza na mstari wa 6, si mbaya kuona jinsi ambavyo Eliya alikuwa katika namna gani, alikuwa katika hali fulani ya dhiki, na katika muda ambao Mungu alikuwa anawatumia kunguru tu wamletee vitu vya aina fulani fulani kama vyakula na nini. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Mstari wa 7, ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, mstari wa 9, ondoka. Usipokuwa na sikio la rohoni la kusikia muda ambao Bwana anataka ufanye movement from one place to another, utaendelea kuwa katika sehemu hiyo. Eliya angeendelea kukaa pale, asingeona kunguru analeta tena na mvua isingenyesha. Angeendelea na maombi. Kumbe swala alikuwa maombi, swala alikuwa muujiza, swala lilikuwa ni kutega sikio kusikiliza Bwana anasema nini, kwa sababu Bwana anatoa direction ya where to go. Unaona hapa anamwambia ondoka. Usipoondoka hapo, kwani usipoondoka utakufa hapo. Sio mnanielewa? Akamwambia ondoka. Unapoangalia hapo utaona ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Tayari Mungu ameshaandaa watu. Unajua mimi niliposikia mtumishi wa Mungu anaenda Marekani, nikaa nasubiri kama atanipitishia bahasha tuweze kuchanga kulipia yeye kupata apartment maeneo ya Sinza ya huko huko Marekani. Lakini akasema, mtumishi, tayari Mungu ameshaandaa watu. Haleluya. Tayari aliposikia tu, yani utakaposikia tu, Waingereza wana msemo mmoja, nimemwambia mtumishi anasema once a teacher is ready, I mean once a student is ready, a teacher will appear. Wanasema mwanafunzi atakapokuwa tayari, mwalimu atatokea. So automatically, it's automatically. Huyu alipokubali tu kwamba sawa nitaenda Marekani, vitu vingine vyote vikaanza kufunguka. Kwa hiyo hata wewe jambo fulani ambalo unaliona mbele yako, utakapokubali kupiga step ya imani ya kutoka kwenye your comfort zone, kwenye sehemu ambapo unaona hapa na nikiondoka hapa nitakosa hichi, nitakosa, lakini ukasema nitasikia. Kwa sababu huyu Eliya hapa angeweza hata kumdoubt tu Mungu kwamba nikiondoka yule mjane nisipomkuta, alafu mjane huko Sarepta, Mungu amekosa watu wa maana mpaka anipe mjane. Mjane, yani kuna vitu vitaonekana ni kama hakitokuwa sawa, ni kama hakitokutoa, Ni kama hakitokufanikisha, lakini ndicho ambacho Bwana amekusudia. Kwa sababu Mungu hawezi kukupa kitu kikubwa kuliko yeye, kwa sababu wewe utaamini katika hicho. Leo hii Bwana akikwambia nenda kwa Bakhresa atakusaidia, hautamshukuru Mungu? Sio kama anaelewa. Hautamshukuru Mungu. Mungu anaposema nenda kwa mjane, kwa yule aliyeshindwa, yule aliye chini. Na unaona hata mimi ndo najifunza watu wa nje wanavyojua kuhusiana na biashara na shughuli ya utoaji na jinsi wanavyobarikiwa. Na huyu mjane huwezi amini jinsi alivyomtendea mtumishi wa Mungu, maisha yake hayakuwa kama kawaida. Na hata alipoambiwa aende akatake vyombo, na akaambiwa na usitake vichache. Na ndio sababu hata mtumishi niliposikia anataja jeti, usitake ulio mdogo. Mama yale kwenda mbele za Bwana, ninaileta vitsi. Hapana. Ninaileta pa jeti. Hiyo sasa hiyo ndio unamhitaji Mungu. Haya mambo ya vitsi sio lazima iwe Mungu. Sio bila hata kumuita Mungu, mkikusanyika ndugu wote, mkatoa hela kwa muda miezi mitatu, unanunua wewe vitsi hiyo. Vitsi ni kama kiberiti, si lazima ufunge. Jeti hiyo sisi tukipaki hapo jeti, say this is God. This is God. Kwa Mungu anaweza akakuelekeza kwa mtu ama kitu ambacho unakiona wewe ni kitu, usidharau. Mimi nilipokuwa nawaambia nyumbani ninaacha ualimu naenda kuchekesha. Kuchekesha? Si kuchekesha. Kweli kuchekesha? Kweli? Kuchekesha. Uko serious? Mtu wa kwanza alikuwa DJ wangu. Hao wanamjua, anaitwa Robi. Unaenda kuchekesha? Unachekesha? Mimi ni sitoweza kuthubutu. Kuchekesha? Mimi sitoenda. Lakini huyo Robi ambaye hakuamini, mimi ndo sasa hivi ni mtu ni kijana wangu. Na mtumishi anamjua, ndo anapiga muziki Dar es Salaam. Maana alikuwa anasema umeposti gari, unakaa maeneo gani huko Mbezi? Hichi hapa. Ilienda. Mama yangu akaja akasema jambo lililokuwa dogo, nikamwambia Mungu, ni kwa sababu Mungu ameonekana. Biashara yoyote hata ndogo usidharau. I tell you, when God's spotlight is on you, utafanya chochote na kitafanikiwa. Chochote utaongelea, chochote utakisemea neno na kitakuwa. Biblia inasema hivyo. Utakisemea neno, mambo anayo ndio kwa sababu mimi one of the things that I respect about our prophet is he can speak. Mimi unajua huyu ndo alinipa nguvu ya kwenda kuulizia jeep inauzwa shilingi ngapi, jeep. Hivi kwa nini unajua kuna watu wanaogopa hata kuuliza, ukamatwi. Uliza tu inauzwa shilingi ngapi, unaondoka. Sababu unaweza ukute unaomba sana, kumbe hela unazo tu. Sasa kidogo mtumishi huyu anawezaje kuna nini kuposti yuko na gari kama jeep? Mtumishi anaweza akawepo hapa pakawa na maturubai na nini na nini, akasema mtumishi I see myself kuna kitu nakiona. Kwa bidii na kitu fulani ambacho nakifanya, unaona kabisa kiko kitu kikubwa ambacho Mungu anaachilia. Na imani hiyo ndugu zangu ndio ambayo nataka ibaki na sisi hapa. Kwamba mtumishi atakapotoka kule akaja akute mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Na kwa mwaka 2017 utukufu wa Mungu utakapokuzukia, nuru ya Bwana itakapokuwakia, wewe unachotakiwa ni kung'aa, ni kushine. Na huu ndio mwaka wa kushine. Huu ndio mwaka utakapopelekwa tenda 5 ya kwako itachukuliwa. Huu ndio mwaka watu watakapotaka kuchagua kati ya watu 100, wewe peke yako utatokea, kwa sababu kibali cha Bwana kiko juu yako. Mtu yeyote atakapokuweka katika mpangilio wa kuchaguliwa, wewe ndiye utakayeonekana, kwa sababu utukufu wa Bwana umekuzukia. Biashara yoyote utakayoifanya, mkajipanga hata watu 10, wewe ndiye utakayeonekana zaidi, kwa sababu huu ndio mwaka wako. This is your season, this is your time. Mambo uliyokuwa unaona yanafanyika makubwa kwa watu uliokuwa unaongozana nao, watu uliokuwa unaenda kutembea nao, hutoamini kwamba huu ndio muda wako na wewe unaenda kung'aa.
Musa alipokuwa anatembea na Yoshua, Yoshua alikuwa anashangaa uongozi wa Musa unavyoenda. Hakuna sehemu ama watu walikuwa wakimzungumzia Yoshua. Hakuna sehemu ambayo watu walikuwa wanamheshimu Yoshua. Kila alipokuwa anaenda, wakitokea watu watano, Musa anaonekana. Biblia inasema Musa alikuwa alipopanda, hata katika, ukiangalia katika Kutoka sura ya 34 29 mpaka 30, hapa nataka uone jinsi ambavyo watu watakuwa connected na jambo lolote hata dogo ukilifanya, kwa sababu kuna utukufu wa kimungu utakuwa unavuta. Biblia inasema Musa alipoenda kufanya maombi juu ya mlima, aliposhuka, kila aliyemuona Musa was just Musa, na alikuwa anajiona kawaida, anapita anatembea kama ilivyo kwa kawaida, lakini kila aliye huku aliyekuwa anamwangalia alikuwa anasema Musa is not the same. Musa sio kama wa mwaka jana, Musa sio kama yule tuliyokuwa naye kabla hajapanda. Maana Musa wa sasa anaposhuka anang'aa. Kuna kitu kinavuta, kuna jambo linashangaza anapoangaliwa. Kuna mtu anamwangalia kuanzia juu mpaka chini, anasema siamini kama ni wewe, siamini kama wewe ndio 2016, mtu ambaye mlisoma naye, mtu ambaye mlifanya naye kazi, mliyekaa naye mtaa mmoja, mliyemstaafu pamoja, atakuangalia 2017 atasema ni wewe, ni wewe kweli, hivi ndio wewe, hivi ndio wewe, kwa sababu 2017 nuru ya Bwana imekuzukia. Mwanga wa Bwana umekuangazia, unakwenda kung'aa 2017, unakwenda kung'aa 2017. Biashara yako inakwenda kung'aa, watoto wako wanakwenda kung'aa, biashara zako zinakwenda kung'aa, mume wako anakwenda kung'aa, unaenda kupandishwa vyeo, unaenda kusimamishwa, unaenda kuinuliwa. Huu ndio mwaka uliosubiri, huu ndio mwaka wako wa kuinuliwa, mwaka wa kumuona mume wako, mwaka wa kukutana na mke wako, mwaka wa kufurahia mahusiano, mwaka wa kusimamishwa na Bwana, mwaka wa kusimama kidedea. Huu ndio mwaka wa Bwana. Haleluya! Huu ndio mwaka wa Bwana, huu ndio mwaka wa Bwana. Mambo uliyokwenda kuyaona kama miujiza yanakwenda kutokea katika maisha yako. Watu waliokuwa wanakudharau wanakwenda kukuona katika maisha yako. Watu waliokuwa wanakudharau hawatakuona wewe, watakwenda kumuona Mungu. Na mimi natangaza biashara yako haitakufa katika jina la Yesu. Na mimi natangaza watoto wako hawatakufa katika jina la Yesu. Na mimi natangaza huduma yako haitakufa katika jina la Yesu. Na mimi ninatangaza ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako haitovunjika katika jina la Yesu. Haitovunjika katika jina la Yesu. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu anafurahia ndoa yake, Bwana anakwenda kuisimamisha ndoa yako kwa jina la Yesu. Bwana anakwenda kusimamisha mahusiano yako kwa jina la Yesu. Bwana anakwenda kusimamisha masomo yako kwa jina la Yesu. Ninatangaza mwaka huu tofauti na mwaka jana, mambo yote uliyokuwa unayafanya yanakwenda kuonekana.
I receive.
Ninasema pamoja na kuyumba kwa uchumi na kuwepo kwa njaa, kwetu hakuna masikini kwa jina la Yesu. Kwetu hakuna kilicho kinyonge kwa jina la Yesu. Kwetu hakuna kilicho chini kwa jina la Yesu. Sisi ni washindi katika jina la Yesu.
Power. Oh yes.
Kwetu hatuzaliwa mtoto ambaye hatakuwa na nguvu katika jina la Yesu. Kwetu hakitakuwepo kinyonge.
Oh yes.
Ninatangaza pamoja na nchi ya Misri kipindi kile, Biblia inasema kukawa na njaa kali, lakini Gosheni walikuwa wanaendelea kudunda kama hawana taarifa, hawana taarifa za msuruko wa uchumi, hawana taarifa za uchumi kushuka, kwa sababu wewe kila utakachokifanya kitafanikiwa.
Oh yes.
Iwe biashara yoyote iliyo ndogo, Bwana anakwenda kusimamisha. Iwe ni wazo fulani dogo, Bwana anakwenda kulisimamisha, kwa sababu Bwana mwenyewe ameweka taa yake na nuru ya Bwana imekuangazia. Ninatangaza unakwenda kung'aa 2017. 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 Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Kama nasema mtumishi wa Mungu, ninatamani sana mwaka 2010 utapita sehemu ambazo watu hawatopita, na kila sehemu utakapotokeza ninaachilia nuru ya Bwana ikang'ae katika maisha yako. Haleluya. Nyanyua juu mikono yako namna hii. Baba, katika jina la Yesu.
Naomba kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye yuko hapa, Mungu mwenyewe naomba ukapate kusimama kwa ajili ya kila jambo ambalo linamgusa kila mmoja. Baba Mungu wa majeshi, ninakwenda kusimamisha katika mwaka 2017. Ulisema tuondoke twende tukaangaze, kwa sababu nuru yako imefika. Na mimi natangaza ushindi kwa kila mmoja aliyoko hapa kwa jina la Yesu. Natangaza kufanikiwa kwa kila mmoja aliyoko hapa katika wazo lolote alilo nalo, katika jambo lolote analotamani kulifanya, katika kitu chochote ambacho anakwenda kukifanya Bwana, tunakwenda kukisimamisha mwaka 2017. Watakaposimama wengi wanaofanya mambo yanayofanana, Bwana kibali chako kikawe juu yake, divine favor, very big favor ikaonekane. Jambo lolote atakalofanya Bwana likasimame na kuonekana. Mungu, tunamweka mikononi mwako mtumishi wako wa Mungu Prophet Richard. Baba, tunatangaza kibali kikuu katika maisha yake, tunatangaza kibali kikuu dhidi ya dunia nzima, akiongelea dunia nzima kwa kutokea Marekani. Mfalme, tunatangaza dunia kukombolewa, tunatangaza Jehovah Mercy Ministry kusimama Marekani, na kila itakaposimama Jehovah Mercy Ministry na kufanikiwa, maisha yetu sisi wa kwanza, sisi tulio misingi ya Jehovah Mercy Ministry isiwe kama tulivyokuwa. Atakapoinuliwa mtumishi na sisi tuinuliwe, utakapolisimamisha kanisa na sisi tusimame Bwana. Maisha yetu yasiwe vile vile, maisha ya watoto wetu, maisha ya ndoa zetu, maisha ya kwetu sisi wenyewe, hata ya masomo yakawe tofauti katika jina la Yesu, yakawe tofauti katika jina la Yesu. Katika mwaka huu ninaona kufanikiwa kwako, ninaona kuinuliwa kwako, ninaona kushinda katika wazo lolote la biashara ulikuwa unalifanya, katika kila kitu ulichokuwa unakifanya hata mwaka jana, usiache, endelea kusimama, haitakuwa ya kawaida. Mungu anakwenda kuwapa kibali tena, watoto wako wanaenda kuwa wakuu. Mungu anaenda kumuinua tena mume wako. Mungu anaenda kumponya mke wako. Mungu anaenda kuwasimamisha katika jina la Yesu.
Endelea kuinua mikono yako, endelea kumshukuru Mungu, sema asante Yesu, asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu kwa ajili ya neema kubwa ya leo. Endelea kusema asante Yesu kwa ajili ya jambo hili ambalo umelipokea. Mwambie Bwana, ninaomba maneno ya mtumishi wako Bwana yakapate kibali. Mwambie Mungu, naomba maneno aliyonena mtumishi wako leo yakapate kibali katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninaomba huu ni mwaka kwetu wa anointing and special favor. Mwambie Bwana, ninaomba kibali. Ninaomba kibali Bwana, nipe nguvu za kuondoka. Nipe nguvu za kuondoka Bwana. Ninaomba chochote kinachonivuta nyuma ili nisiweze kuondoka Baba, ninaomba kikaniachilie. Huu ni mwaka wangu wa kusimama na kuondoka. Huu ni mwaka wangu wa kunyanyuka na kusogea mbele. Sema nitang'aa e Bwana. Sema nitang'aa e Bwana. Sema nitang'aa e Bwana. Asante kwa ajili ya nuru yako. Asante kwa ajili ya neema yako. Kwa damu ya Yesu ninafuta kila mikosi na laana katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu niwezeshe kung'aa mwaka huu. Roho Mtakatifu niwezeshe kusimama mwaka huu. Niwezeshe kuondoka. Niwezeshe kuondoka. Kile kinachonifunga nisiondoke. Baba, nitaondoka kwenye biashara yangu. Nitaondoka kwenye ndoa yangu. Nitaondoka kwenye kazi ninayofanya. Baba, nitafanikiwa. Sema nitafanikiwa. Biashara yangu itaondoka kutoka kwenye umasikini kwenda kwenye utajiri. Baba, nitaondoka kwenye nyumba mbovu niliyokaa na kuhamia kwenye nyumba nzuri. Baba, nitaondoka kwenye roho ya ufukara na kwenda kwenye roho ya utajiri. Baba, nitaondoka kwenye kila roho inayonikandamiza nisifanikiwe na kwenda kwenye mafanikio. Baba, nitaondoka. Hebu sema nitaondoka. Hebu sema nitaondoka katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema naondoka. Sema naondoka, naondoka. Wewe sema naondoka kwenye umasikini, naondoka kwenye umasikini, naondoka. Sema naondoka leo, naondoka leo, naondoka leo. Baba, naondoka. Niwezeshe Bwana, niwezeshe kuondoka. Nipe nguvu ya kuondoka, nipe nguvu ya kubadilisha biashara ili niondoke hapa niende pengine Bwana. Ninaondoka kwenye uchumi mbovu, ninakwenda kwenye uchumi mzuri. Baba, ninaondoka kwenye hali mbaya, ninakwenda kwenye hali nzuri. Ninaondoka, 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 ninaondoka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nakushukuru. Asante kwa sababu ya neema yako katika jina la Yesu. Hebu sema Bwana Yesu, niwezeshe, Nipe nguvu ya kunyanyuka na kuweza kuondoka. Ile biashara, ile kazi, ile ofisi inayonisumbua, Roho Mtakatifu nipe uwezo iondoke kutoka mahali niliposimama kwenda kwenye mafanikio zaidi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema leo ni siku yangu, leo ni siku yangu, ninainuka, ninainuka kiuchumi, nainuka kibiashara, nainuka kuanzia leo, nainuka, nainuka nilipokwama leo, naondoka, naondoka kwa jina la Yesu. E Bwana, niwezeshe kuondoka, nuru yako inizukie, nuru yako inizukie mimi kwa jina la Yesu.